Shalome, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana ndivyo alivyo na leo na hata milele. Basi kwa kibali ambacho ameweza kunipa, ambacho ameweza kukupa na wewe msikilizaji wangu kutoka pande nne za dunia, ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii. Ninaamini kwamba tumepewa bahari ya wengine ambao wamekwisha badilisha majina yao, au inawezekana sisi wenyewe tumejionea kwa macho, umejionea kwa macho, ambao walikuwa rafiki au familia au ndugu au wafanyakazi wenzetu au rafiki zetu wakipoteza maisha, wakabadilisha majina wakaitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini mtoto wa Mungu ili tuweze kuifikia siku ya leo ambayo ni siku inaoanza wiki? Ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi kwa kuwa tunatambua hilo, twende tumwambie Mungu asante, tumwambie unastahili. Wewe peke yako unatosha kwa fadhili zako na kwa neema yako. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Ndiyo Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakutukuza, tunakuhimidi kwa kuwa wewe ni mwema. Baba, tumeona fadhili zako. Kulala kuamuka ni kwa neema tu, hatuna ujanja tungeweza utumia, sio elimu tungeweza utumia, sio akili na sio fedha ningeweza utumia, au msikilizaji wangu angeweza kutumia, ila ufikie saa hii angali hai, ili nifikie saa hii ningali hai, lakini ni kwa neema na fadhili zako Baba. Ukainuliwe Jehova Jire, nasi tukapungue, ukaongezeke, ukaongezeke, sisi tupungue, ukainuliwe juu nasi tushuke, maana wewe ni peke yako ni mtakatifu. Kulala kuamuka ni kwa neema, na kwa neema tu. Asante Mungu, na ndio maana tunakuomba, tunakuja mbele zako basi Baba, kabla ya kuendelea huduma hii, na tunakuja mbele zako basi, tunyenyekee na tuombe uweze utuongoza katika muda na saa hii, uweze utupeleleza, na tunaanguka chini ya msalaba wako tukisema utupeleleze, uweze utuosha, maana tukikuja mbele zako maombi ya wenye dhambi ni kelele, na tunaomba maombi yetu asikuwe kelele, aweze kuoshwa kwa damu yako Bwana Yesu. Na ndio maana ninauleta kwanza nafsi yangu binafsi. Bwana Yesu, nipeleleze, peleleza huduma ulioweka ndani yangu. Tazama mtazamo wangu, fikiria zangu, matendo yangu, mawazo yangu, maana unanifahamu ninavyolala, ninavyoamuka, ninavyoongea, ninavyotazama, ninavyokaa, unanifahamu Bwana. Na ndio maana kagua mahali ambapo sikuweza kuwajibika kama vile ingenipasa niwajibikie watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike. Basi uweze kuniosha na kunitakasa na kunifinyanga. Fua moyo wangu nami nitakuwa salama. Naomba niumbie moyo unaofanana na wewe, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, na ndipo nitafanya huduma yako bila laumu yoyote. Ndiyo maana ninasema nifue, nifinyange, nikanyange, sifike hata siafa mbele ya uso wako, maana wewe ni mtakatifu na ulisema utakana walio watakatifu. Uliumba binadamu tangu mwanzo ukitaka kuwe mtakatifu. Niumbie moyo unaofanana moyo wako kwa ajili ya huduma yako. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana nina neno moja nitazidi kuliomba wakati naobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Enda kunifundisha njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi nimlete msikilizaji wangu ambaye anaanguka kifudifudi akiomba rehema, akiomba umuoshe na umutakase umsafishe. Ameelewa kwamba kinachomtenganisha na utukufu wako ni dhambi, na dhambi imekuwa kizuizi, imemshitaki ili ili mahitaji yake asiweze kufikiwa mbele ya uso wako, asiweze kujibiwa. Lakini leo ameamuru kusogea kiti cha rehema, ameamuru kusogea kiti cha rehema, ameamuru kufua moyo wake kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa damu yako Bwana Yesu, damu yenye utakaso, damu yenye usafisha, ambaye ni bomba linalotiririka masaa 24 kwa 24. Anasogelea msikilizaji wangu, amekubali kunyenyekea, amekubali kusema muoshe mutakase, amekubali kusema ondoa moyo uliokuwa kama jiwe, ukamwombee moyo mpya, moyo unaofanana na wewe, ili maombi yake na yapate kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane au kwa mazoezi, ila ni kwa ajili ya huduma yako uliyoweka ndani yangu Baba, ili uweze kuinuliwa nami nishuke, uweze kuongezeka nami nipungue. Maana wewe ni mtakatifu, wewe ni peke yako Mungu, hakuna Mungu mwingine ajawaye kuwepo, hakuna Mungu mwingine atakapokuwepo, ila ni wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na ndio maana ninakutukuza, achilia mwangaza na uwepo wako. Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki, akaratibu tena msikilizaji wangu, tanda neema juu yangu Baba. Roho wa Mungu ukakae juu yangu, uniwezeshe, nijaze maarifa, nijaze hekima. Asante Roho Mtakatifu, nyunyuzia midomo yangu ili niweze kunena kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Ongoza maneno yote katika siku ya leo, ujumbe wa leo, nisiongeze wala nisipunguze. Mimi nikuwe chombo tu, ila wewe ukatimize huduma yako ndani yangu. Mfungue moyo wa msikilizaji wangu ili neno la leo ikamjenge upya, ikamuinue tena, imupe kusonga mbele, imupe kuweka hatua mbele ya kiroho, imwezeshe kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana, imweze kumuponya roho na mwili. Asante Bwana Yesu, maana unaenda kutenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ndio maana katika muda na saa hii ninanyamazisha ibilisi, shetani akasikie na utawala wake wote, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti. Hana mamlaka yoyote ya kuweza kushtaki au kuzuru kipindi hiki au kumuzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo. Ninafunga mamlaka yake yote na utawala wake na utawala wake wote. Risaka rasaka rikasaka risaka rakasika rakasaka ni mamasaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti nafunga mamlaka yote, njia zote, mbinu zote, hauweza kumuzuru tena mtoto wa Mungu mahali popote napoungana nami na kisikiliza ujumbe wa siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, kwa wale walio kwenye grupe, ndiye alisimamia sana juu ya damu ya mwana wa kondoo, mamlaka ambayo imo katika damu ya Yesu, damu ya Yesu. Maana alisimamia neno la Mungu lililotoka katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Na hata na mimi siende mbali kabisa na neno hilo, na bakia katika hapo hapo, maana kuna na neno Mungu anahitaji ufanye na wewe, kuzungumza na wewe siku ya leo. Na ndio maana alisimamia kwamba nao wakashinda kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa neno la ushuhuda wao. Kubali kutoa maisha yako kwa ajili ya Kristo. Kubali, maana walikubali kutoa maisha yao, walikubali kuteswa, walikubali wasisahau maisha yao kuwa bora kuliko Kristo, lakini waliona kama Kristo ni bora zaidi kuliko maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Leo nami siende mbali tena na neno hili, ninakukaribisha katika neno la Mungu itapotoka katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 12. Basi tusome mstari wa 10. Ingekuwa heri ukaunganisha na wa 11 wa dada mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyoweza kusoma ili uelewe zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikisema, sasa umefika ukombozi na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, maana yule aliyewashitaki ndugu zetu mbele ya Mungu ametupwa chini. Namu ametupwa chini huyo anayewashitaki usiku na mchana. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana kama nimemtangulizi mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alivyoendelea kusimamia juu ya damu ya mwana wa kondoo, aliendelea kusimamia juu ya damu ya mwana wa kondoo. Na ndio maana nami sikwenda mbali na neno hili. Maana yake kuna neno Mungu anahitaji uzungumza na wewe, uelewe mahala ambapo kunapatikana ushindi. Inawezekana na wewe umekuwa umeshtakiwa, maana yake unaolifanya lote halifanikiwe. Unaotaka kuweka hatua haiwezekani. Kuna mshitaki ambaye anakushtaki usiku na mchana. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Neno la Mungu inasema kwamba kisha nikasikia sauti. Nani akasikia sauti? Yohani. Katika alipokuwa katika ufunuo, alikuwa anaonyesha ufunuo wa Mwenyezi Mungu, alisikia sauti, akasikia sauti. Na sauti nasema nini? Sauti nasema hivi, sauti kubwa kutoka mbinguni ikisema, sasa umefika ukombozi na nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Sasa imefika ukombozi na nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Hili ni sauti Yohani aliyosikia, ndio sauti aliyosikia. Maana yake kwa sababu gani imefika ukombozi? Umefika kwa sababu gani? Maana kwa sababu yule aliyokuwa na washitaki, alikuwa na washitaki wa nani? Alikuwa na shitaki watoto wa Mungu, alikuwa na shitaki ndio usikuwe na kuendelea na maendeleo. Inawezekana leo huku unashtakiwa na wewe usiweke hatua ndani ya kiroho. Kuna mshtaki anaendelea kupigana na wewe usiku na mchana. Kuna mbao kama wengine waliotutangulia waliokuwa nashtakiwa na ule mwovu Ibilisi, na ule mwovu Ibilisi. Maana maandiko yanasema aliyokuwa na washitaki usiku na mchana. Haleluya! Anaokushitaki usiku na mchana, anaokushitaki hapo shuleni, anaokushitaki katika huduma yako, anaokushitaki hapo kazini, anaokushitaki hapo ofisini, anaokushitaki hapo unapoishi, anaokushitaki unapokuwa popote. Yule aliyokuwa na washitaki ametupwa. Haleluya, ametupwa. Maana maandiko yanasema, maana yule aliyewashitaki ndugu zetu mbele ya Mungu ametupwa chini. Inawezekana unapita katika changamoto, unapita katika changamoto, katika shida, unashitakiwa mbele za Mwenyezi Mungu, umeshitakiwa. Ndio maana kila mara ninasema kwamba tuangalie kama hakuna ambaye anakushitaki. Kagua maisha yako, kaa ukatafakari, kuna mshitaki mbele ya maishani yangu, kuna mshitaki katika ndoa yangu, kuna mshitaki ili nisiweze kupata maendeleo, nisiweze kupata maendeleo, nisiweze kupata rafiki wa ukweli, nisiweze kufanikiwa ninaolifanya hapa kazini. Mbona ni kelele? Mbona ni vurugu? Mbona kuna mbaya ananijali? Mbona unajiuliza ukatafakari, inawezekana na wewe kuna mshitaki ambaye alikuwa na shitaki Katika huduma yako. Kuna ambaye anakushitaki, kuna ambaye mnapiganana, anakushitaki usiku na mchana, hafurahie kama mnaendelea mbele, mnasonga mbele kiroho. Kuna mshitaki ambaye amewashitaki, na ndivyo alivyokuwa na washitaki watoto wa Mungu, na ndivyo alikuwa na washitaki waliotutangulia, na ndivyo alivyokuwa anawashitaki mitume na manabii waliotutangulia, ili wasiweze kuendelea kusonga mbele. Alijaribu, lakini neno la Mungu linasema, tazama, yule aliyokuwa na washitaki ametupwa, ametupwa chini. Haleluya, haleluya. Yule aliyokuwa na washitaki ametupwa chini. Aliyokuwa na washitaki ndugu zetu, naam, ametupwa chini huyo anayewashitaki usiku na mchana, anaokuwa anatushitaki usiku na mchana ametupwa chini. Kubali leo ukamwangamize. Kukuacha uovu. Tafakari ni wapi anakushitaki. Anakushitaki kwa kukuletea tamaa, anakushitaki kwa kukuletea matusi, anakushitaki kwa kukuletea moyo wa jaruzi, moyo wa wivu, moyo wa kujipenda, moyo wa kiburi ya kuwasegenya, moyo wa kuwasegenya wengine, na unaendelea kuomba tena, moyo wa kujipenda, wa ukula rushwa, moyo wa kujiinua, kuona wengine hawafai, au kwa sababu ya cheo ambayo umepewa, kazi ambayo umepewa. Hiyo ni cheo ya muda, muda tu unaopita. Lakini tutafakari ni wapi Ibilisi naenda naangalia yeye mwenyewe anapokweza kukushitaki ili usikuwe na maendeleo, usiwe na maendeleo tena katika maisha yako, au ni katika mkoa umeshitakiwa. Mababu wa baba zako inawezekana ameabudu tu miungu tudogo tudogo, ikawa sababu maisha yako laana iliingia na haijavunjwa, ungali unaandamana na laana, na ndio maana inapata inaendelea na katika kizazi chako, kizazi chako kitakabisa na kizazi chake. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini walishindaje? Tukisoma mtumishi wa Mungu ndiye alisoma neno la Mungu hilo ya 11, nao wakashinda kwa damu ya mwana wa kondoo. Maana walishinda, walimshinda yule aliyekuwa na washitaki kwa damu ya mwana wa kondoo. Leo unakubali kutumia damu ya Yesu, nawe umshinde yule ambaye anakushitaki. Umshinde yule anakushitaki ndani ya ndoa yako, anaokushitaki katika huduma yako, anaokushitaki hapo kazini, anaokushitaki hapo nyumbani, mahali popote ulipokuwa, anaokushitaki, anaokuakisha moto wa tamaa wa kuingia katika hali ya uzinzi, anaokujaza mauongo ili ukaingia katika hali ya kutenda usharati, kuvunja ndoa yako, kumsaliti mume wako, kumsaliti mke wako, kuona mke wako tena hafai, kuona tena hafai, hafai, kuona mume wako tena hafai, kwa sababu Ibilisi amekuonesha ufalme mwingine, amekuonesha wanawake wengine, amekuonesha wanaume wengine, na ukaanza kudharau ambao umekubali mbele za Mwenyezi Mungu kama utakuwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Ila tunasikia kwamba nao wakamshinda, walimshinda yule mwovu Ibilisi, walimshinda. Walitumia nini kwa kumshinda? Walimshinda kwa kutumia damu ya mwana wa kondoo na neno la ushuhuda. Kila mara mnasikia ushuhuda wa wengine na neno la ushuhuda, wakishuhuda makuu na maajabu Yesu anayotenda, wakishuhudia kwamba Yesu anaponya, wakishuhuda kwamba laana zinaondolewa. Lakini wewe unaendelea kuona ni kawaida, au unaona ni kawaida na unabakia kuandamana pale pale, na ndio maana unaona maisha yako amebadilika, unaolifanya haliende, magonjwa yanaendelea, kuna roho ya kupromosha mimba ndani ya familia yako na inaendelea kabisa. Kila kizazi katika familia hicho kinachochukua mimba, mimba inaporomoka, inaporomoka. Na mwezi wa kupromosha inawezekana mara nyingi unakuta ni mwezi mmoja, ikifika ni mwezi wa tatu inapromoka, ikiwa ni ya mwezi wa kwanza inapromoka, ni mwezi miwili inapromoka.
Lakini leo nataka kumshinda mwovu shetani. Leo aweze kupromoka kwa kutumia damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Maana walimshinda kupitia damu ya Yesu. Umesikia wengine wakishuhudia neno, na kwa neno ya ushuhuda. Na kwa neno ya ushuhuda. Mara ngapi unakubali kushuhudia ukuu wa Yesu ili wengine wasaidike, wengine wasikie ukuu wake na waamini na wakamfuate na wakajue kwamba ni kweli ni lazima tumfuate yule aliye na uwezo wa kuweza kutuponya, yule aliye na uwezo wa kuweza kutuponya roho na mwili. Maana yake Ibilisi atakudanganya kwamba atauponya mwili, lakini roho itaangamia. Inawezekana unakimbia ungali unategemea mizizi. Ninaumia sana ninapona Wakristo ambao wamekubali kubatizwa, wamekubali kufanya mpokea Roho Mtakatifu, wamekubali Yesu akaingia ndani yao, lakini baadaye wakaenda kuishi maisha ya mchanganyiko, maisha ya mchanganyiko. Inawezekana unanisikia, unaishi maisha ya mchanganyiko. Leo unaingia kanisani, lakini uzinzi hauache, urevi hauache, kutumia madawa ya kurefusha uache, uongo uache, majivuno hauache. Ninasema ingekuwa heri leo ukubali kuna kwamba kuna mshitaki, kuna ambaye anakushitaki, maana anakushitaki uendelee maisha hayo, ili leo ukiondoa katika ulimwenguni huu ushitaki usione ufalme wa mbinguni, usipokee uhai wa milele. Ndugu yangu, rafiki yangu, na ndio maana leo ukatafakari, leo ukaangalie, ni nani anaonishitaki ndani ya maisha yangu? Ni nani anaonishitaki nisiendelee kusonga mbele? Ni nani? Ukubali lata rahani ikaondolewe, ikaondolewe. Umeshitakiwa. Wengi wanasema nimeshitakiwa, miaka yangu imezidi ya kuolewa. Yesu hajashindwa, maana walimshinda. Yule alikuwa na washitaki kwa damu ya mwana wa kondoo, kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Kubali kutumia damu hiyo ya Yesu, kubali kutafakari ukuu na mamlaka, kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Ukuu na mamlaka vilimo ndani ya damu ya Yesu, damu iliyomwaguka Golgotha, iliyomwagukia msalabani, damu iliyotoka kichwani mwa Yesu, damu iliyotoka rohoni mwa Yesu alivyokuwa anapigiliwa. Nilisema wiki iliyopita, ni lazima tuikubali na tuitafakari kazi ya msalaba. Sijui kama unatafakari kazi ya msalaba. Ni heri ukaitafakari kazi ya msalaba, kazi ya damu ya Yesu, nawe ukaweza kumshitaki yule ambaye alikuwa anakushitaki. Umshitaki yule ambaye alikuwa anakushitaki usiku na mchana, anaukogota, anakukogota katika utanda usharati, katika wizi, anakukogota kusema maneno ya matusi, kinywa chao kikawaka moyo matusi, hasira, jaruzi. Anaukogota na kuambia usisamehe, maana najua ukisamehe utakuwa umemshinda, utakuwa umemshitaki. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Leo nakubali mtoto wa Mungu, kubali, kubali Yesu ayabadilishe maisha yako. Kubali kwa damu ya Yesu, kubali kwa damu ya Yesu abadilishe maisha yako. Ninaamini kwamba nawe utaenda kumshinda. Ili walimshinda, walitumia hivi kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa damu ya mwana wa kondoo na kwa neno ya ushuhuda. Ndio ndugu zetu waliotangulia walivyomshinda. Nawe ukachukue mfano, neno ya ushuhuda, neno la ushuhuda. Na leo unashuhudiwa kama Yesu anaweza kukuponya. Na leo unashuhudiwa kama Yesu anaweza kukufuta machozi, anaweza kukufungulia milango mahali ambapo hakuna milango tena, mahali ambapo hakuna matumaini tena. Yesu anaweza kukuletea matumaini siku ya leo kama ukikubali kama yule ambaye alikuwa anakushitaki aweze kupromosha kuzimu. Ukubali kuacha kutumia mabwana mawili, ukubali kuacha kutegemea mabwana mawili. Hakuna kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutegemea binadamu, kutegemea mizizi, kutegemea fedha. Unamtegemea Kristo kama anaweza kukutoa katika hali uko nayo.
Unamtegemea Kristo kama atakufuta machozi? Unamtegemea Kristo kama atakufuta jina ya kuitwa mutasa? Unamtegemea au uko na mashaka? Au unga unategemea binadamu? Unga unategemea waganga wa kienyeji watakuumbia mtoto? Tumsifu Yesu Kristo. Kazi inatoka kwa wapi? Hili unaolihitaji inatoka kwa wapi? Kwa Yesu Nazareti. Lakini tunamshitaki, tunajua ni lazima tumshinde, na hatutamshinda bila kutumia neno la Mungu, bila kutumia ushuhuda wa wengine ambao tumeusikia, ikiwa ni neno la Mungu na ikaingia ndani yetu na ikabadilisha maisha yetu na tukakuweza kumshinda. Na kwa damu ya mwana wa kondoo, na kwa damu ya mwana wa kondoo, damu ya Yesu, damu yenye nguvu. Tumia damu ya Yesu Kristo. Tafakari nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu. Tafakari uwezo na mamlaka umo ndani ya jina la Yesu Kristo, imo ndani ya damu ya Yesu. Hiyo damu inatajwa, mapepo yanatoweka, nguvu zinatoweka za shetani, ufalme wa Ibilisi unaangamizwa, ufalme wa Satani unaangamizwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana wa kondoo. Unakubali siku ya leo, kaka, dada, mama, nawe unakubali, tunaenda kuomba. Basi jiweke wazi, usinyamanze kimya, mwambie Yesu, mwambie damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu iweze kukuponya mama, damu ya Yesu iweze kukusaidia mara ambapo unaona kwamba uweze tena. Damu ya Yesu kuletee, na neno la siku ya leo ikuwe ushuhuda kwako. Neno la siku ya leo ikuwe ushuhuda kwako. Lakini kabla namwita Roho Mtakatifu ambaye aendelee kukufundisha kuelewa jinsi utakavyoweza kumshinda huyo muovu Ibilisi na kumpromosha kuzimu. Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho mwalimu na kiongozi mkuu, basi ninasema asante kwa kutenda kumfundisha zaidi msikilizaji wangu aelewe maana ya ushuhuda, neno la ushuhuda, aelewe nguvu na mamlaka vimo ndani ya damu ya Yesu, ila asibakie na hangaika na kulia, asihangaike na kusema kwamba hakuna kama hakuna baba, na tena tuna baba mbinguni na ngali katika kiti cha utukufu ambaye anaweza kumsaidia na kumufuta machozi, anaweza kumuinua, anaweza kumuponya, anaweza kumsaidia katika hitaji ako nayo. Roho Mtakatifu, naomba kaendelee kumfundisha msikilizaji wangu aelewe zaidi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amina. Mtoto wa Mungu, kwa wale walio na mahitaji, basi mahitaji mbalimbali na ambao mahitaji ya magonjwa, mwambie kwa damu ya Yesu yenye nguvu. Hii damu peke yake ndiyo inaweza kusaidia katika shida na matatizo uko nayo. Unahitaji nawe damu ya Yesu kusaidie. Unahitaji damu ya Yesu kuponya magonjwa ya nyakati. Unahitaji damu ya Yesu ikuponye roho na mwili, ikangamize kansa imo ndani yako, ikangamize vidonda imo ndani ya tumbo lako, maana vidonda limeingia kwa sababu umeacha kusamehe, umeacha kusamehe kwa sababu umeishi bila kuna kwamba kuna Mungu. Leo mwambie damu ya Yesu kusaidie. Inua mkono juu ya huyo mgonjwa mahali popote alipo. Inawezekana nasubira kufanyiza operation kwa ajili ya huyo ambaye anaumia, kwa ajili ya huyo ambaye mguu wako umevimba au mwili wako kunawasha, lakini damu ya Yesu inaenda kumtengeneza. Ambaye anasumbuliwa na vitu vinatembea ndani ya mwili vitatoweka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana wa kondoo. Umeshitakiwa kazini, umeshitakiwa ndani ya ndoa yako, ni vurugu, ni kelele, hakuna uwasiliano na mume wako ulio bora, hakuna amani ndani ya familia yako. Lakini lazima leo kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda, ili shetani apromoshwe kuzimu. Weka mkono wako kifuani, basi mwambie Yesu, ninakuhitaji siku ya leo, ubadilishe maisha yangu, uje ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Inaweza, Kuosha,
Njoo Yesu, njoo niwezeshe, unipe kuelewa, unipe kumshinda mshitakia wangu Ibilisi kwa damu yako.
imeshinda sabuni zote, imeshinda zote, damu ya pekee husafisha.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninamleta msikilizaji wangu wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia, ambaye amekubali siku ya leo, amekubali ili yule ambaye alikuwa na mshitaki, yule akiwa anazuia maisha yake, yule akiwa anamkokota katika hali ya uzinzi, ya usherati, ya wizi, uongo, jealousy, kiburi na mambo mengine, ikakuwa sababu kuna mafanikio ya maisha yake. Lakini leo kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo anakubali kuachana naye, anakubali leo aweze upromoshwa huyo, apromoshwe chini kabisa, achilia maisha yake, achilia ndoa yake, achilia afya yake, achilie kazi yake, achilie ofisi yake, achilie ujauzito wake kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, maana kila mmea ambao Baba wa mbingu na upanda ndani ya mtoto wa Mungu, juu ya mtoto wa Mungu, ulisema taongolewa na muda na sai arabatika takotoko ripakata katakotoko tikasaka rikasakoroko sikarapasaka, akaongolewe katika muda na saa hii. Nguvu za sharati, nguvu za uzinzi, nguvu za uongo, nguvu za kula rushwa, nguvu ya wizi, nguvu ya wizi, roho ya wizi ikaongolewe, ikaongolewe katika siku ya leo. Roho ya uzinzi ikaongolewe, mapepo aliyoandamana na wewe, aliyoandamana ndani ya wewe, kwa sababu ulifungua mlango na ikapata nafasi ya kuingia. Pepo za usharati, pepo za uzinzi, pepo za wizi, za jaruzi, kiburi, cha hasira, leo na siku ya leo basi kwa neno lako Bwana, kwa neno lako Bwana, maana neno ninalolisema, maana waliotutangulia ndugu zetu walimushinda yule mwovu aliyokuwa na washitaki usiku na mchana, walitumia damu ya Yesu, nami ninatumia damu ya Yesu katika muda na saa hii. Ninaamuru damu yako Bwana Yesu ikamdondokee mama huyo, ikamdondokee binti huyo, kijana huyo, baba huyo, damu yako Bwana Yesu, maana ikafute na kutengeneza aliyokuwa na washitaki ndani ya maisha yao, ndani ya ndoa yake, ndani ya familia yake, ndani ya wafanyakazi wenzake, aliyokuwa na washitaki ili wasiweze kuwa na maendeleo. Anawashitaki anaozaa, anaopata mimba inaporomoka, hawezi kupata, inaporomoka. Imemshitaki amepromosha mimba tatu, mimba kadhalika, lakini siku ya leo mshitaki wako leo akaporomoe kuzimu, rapasaka lita rabasaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naangamiza na kuteketeza, naangamiza, vifungo vinakatika kabisa, kuta zinaanguka. Ninachia chumvi ndani ya maji, natia chumvi ndani ya maji, ikuwe uzima siku ya leo, ikuwe amani kazini. Inawezekana ulikuwa unafikiria kuacha kazi, ulikuwa unafikiria, ulikuwa unawaza hata vibaya, ulikuwa unamwazia bosi wao vibaya, lakini kwa sababu hujaelewa, tuna Baba ambaye anakutetea leo. Aliyokuwa mshitaki wako basi akaangamizwe, akapromoshwe kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neno lako Bwana, kwa neno lako Bwana, ambaye walishuhudia, ambaye waliotangulia, ambaye mitume walishuhudia, ambao manabii wa kale walishuhudia, nasi kwa neno lako, nami ni watoto wako, vifungo vikakatike kwa damu yako Bwana Yesu. Baba, nahitaji damu yako Bwana Yesu. Binti huyo kijana ambaye nalia, ambaye mwili wake na muda na sasa unawasha, Unawasha moto, alikuwa anasikia moto unawaka, anasikia vitu inatembea kama nyoka, lakini kwa damu ya Yesu muda na sahihi nafuta kwa damu ya Yesu umamlaka ya ule mwovu shetani ananyang'anywa katika muda na sahihi. Kuna ukombozi ndani ya damu ya Yesu, kuna ushindi, kuna uzima ndani ya damu ya Yesu. Nami natamka uzima, natamka uzima, maana shetani amenyang'anywa ufalme wake, nguvu zake ambazo amekusumbua usiku na mchana, amekushitaki ili usiweze kula, mwili ukaendelea kuumia, lakini siku ya leo imetosha. Kwa damu ya Yesu ananyang'anywa. Asante Bwana Yesu. Enda kugusa huyo ambaye anahitaji kuguswa. Kausha vidonda vya kansa, unganisha mwili, unganisha, unganisha Bwana Yesu aliyopata ajali, unganisha mishipa na mifupa, anaofanyia operation muda na sahihi. Bwana ukahusike na operation hiyo kwa damu yako Bwana Yesu, kwa damu yako Bwana Yesu. Tazama mama huyo ambaye anasumbuliwa na kifafa, mtoto huyo Bwana, mtoto huyo Bwana, mtoto huyo Bwana ambaye anasumbuliwa na kifafa, na promosha kwa damu ya Yesu, na promosha kwa damu ya Yesu. Roho ya kifafa, roho ya kifafa ninaiamuru kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya mwana wa kondoo, ikaachilie mtoto huyo, ikaachilie binti huyo, iachilie kijana huyo, iachilie mama huyo, iachilie baba huyo. Risakokoka sikasakokoka, na ponda kwa damu ya Yesu. Shetani leo unanyang'anywa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana wa kondoo. Asante Bwana Yesu, enda kuteketeza. Gusa mama huyo ambaye anasumbuliwa na presha, baba huyo, kijana huyo ambaye anasumbuliwa na kutoka damu, damu inatoka damu, ambaye damu inakauka, ambaye damu imekuwa ndogo. Yesu kamwongezee damu isiyokauka, mwongezee damu Bwana Yesu, mwongezee maji ndani ya mwili wake Bwana, ukamwongezee damu ya kudumu. Asante Bwana Yesu. Gusa waliokuwa wanasumbuliwa na presha, wanasumbuliwa na magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mahini, magonjwa ya paralisi, magonjwa ambaye na madaktari wameshindwa kuelewa, magonjwa ya nyakati, mafua yamefungwa, vichwa inaumia, na chini ya damu ya Yesu, maana ni damu yenye ukombozi, maana ni damu yenye uteketeza, ni damu ya kuponya, damu ya kurejesha tena. Na naleta damu ya Yesu, magonjwa gatoweke, mafua nafunguka, mafua nafunguka, mafua nafunguka, vichwa inatulia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Bwana, achilia amani ndani ya familia hiyo, achilia amani ndani ya ndoa hiyo, achilia amani katika wajirani wake, achilia amani ndani ya nyumba yake, kazini, amani kaingie. Mshitakia wake baba huyo, mama, kijana huyo akatoweke, aliyoko na mshitaki asipate kazi, asiolewe, asiolewe, asipate kazi, asipate kuweka hatua katika kiroho. Katika siku ya leo ananyang'anywa ritakaramataka rikotoromokota kwa damu ya Yesu. Unanyang'anywa, unanyang'anywa ibilisi kwa damu ya Yesu, ananyang'anywa. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante Jehova Jire. Wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai, wewe ni Shalome. Utukufu na heshima vikurudilie Bwana. Nami nikiomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Naamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa damu ya Yesu, sijui kama naelewa nguvu na mamlaka imo ndani ya damu ya Yesu. Huyu Yesu ni damu yenye nguvu na mamlaka. Na wewe siku ya leo uone fadhili zake Mwenyezi Mungu, uone damu yake kivunja na kuteketeza mikataba ya ule mwovu shetani na wewe, ili uwe kiumbe kipya na maisha yako aanze upya na ukabarikiwe sana. Basi ubarikiwe unapotoka, unapoingia, unapoelekea, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe mtoto wa Mungu. Na katara kwa damu ya Yesu ajali zilizoandaliwa juu yako, mitego ibilisi aliyotega siku ya leo, nafuta kwa damu ya Yesu, naongoa kwa damu ya Yesu, naongoa kwa damu ya Yesu, nafunika chombo nachoitumia, ikiwa ni gari, baskeli, Ikiwa ni miguu, ikiwa ni treni, ni ndege, au unatumia kila chochote, ni basi, nafunika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu.
Vazi langu
Asante mtoto wa Mungu, barikiwe sana. Lakini sisahau mimi na wewe ni wasafiri. Tusitende dhambi, tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Amina. Ubarikiwe sana na kuwe wakati mwema, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Kwa heri.
nahitaji.